Habari gani? Karibu katika mfululizo wa vipindi vyetu maalum vya maonesho 48 ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam maarufu kama Sabasaba. Sisi tunasema hii ni Dar es Salaam International Trade Fair, na kikubwa ni kwamba hapa nilipo nipo katika banda la Wizara ya Fedha. Banda hili linazo idara tofauti tofauti, lakini taasisi mbalimbali za masuala ya kifedha. Twende nikupeleke huko kwa sababu leo hii tutatembelea idara mbili.
Hapa wanakuja wanakuja hapa,
Kwanza ni idara ya bajeti pamoja na idara ya sera. Kumbuka tu mwananchi, idara hizi ndiyo msingi, nguzo ya kumkomboa mwananchi kutoka katika hali ya umaskini na kuweza kujipatia kipato na mwisho wa siku kukuza au kujenga uchumi wa taifa.
lakini wewe sogea kwanza, wakija hapa utatoka.
Mimi ni Godfrey Kusolwa, Ndalini Media, popote tunakufikia, na sasa nikupeleke huku tuweze kuwasikiliza na kuwatazama wataalamu wetu wa masuala ya fedha. Karibu. Hii ndiyo idara ya bajeti. Nilikwambia atakuwa na idara mbili leo, kwamba idara ya bajeti na idara ya sera. Mwenyeji wangu hapa ni Boniface Kilindimo, yeye ni mchumi mkuu ndani ya idara hii ya usimamizi wa bajeti kutoka Wizara ya Fedha.
Sisi kama idara ya usimamizi wa bajeti tumejipanga kutoa elimu kwa wananchi kuhusiana na masuala mazima ya bajeti, kuanzia uandaaji, utekelezaji na usimamizi wake. Kwa hiyo ili wananchi waweze kutuelewa vizuri, kwanza tunataka tuambie maana ya bajeti, kwamba tunasema bajeti ni chombo ambacho kinawezesha kutekeleza sera na mipango mbalimbali iliyoandaliwa na serikali kwa lengo la kuletea wananchi maendeleo. Sawa, eh? Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa mwaka huu tumejipanga pamoja na kuambia maana ya bajeti, tumejipanga pia kuambia vipaumbele tutavyotekeleza mwaka huu 2024 25.
Yeah. 20
Utakumbuka kwamba jana mwaka wa fedha umeanza.
kabisa.
Yes. Kwa hiyo vipaumbele kwa mwaka huu wa bajeti, cha kwanza tumeona kwamba tukamilishe utekelezaji wa miradi ile ambayo imekwisha anza. Unajua hata wewe katika mazingira ya nyumbani sio kila sehemu unajenga nyumba hapa haijafika mwisho umejenga nyingine, unataka ukamilishe kwanza uanze kupata manufaa kutokana na kile ulichokifanya kwanza. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amedhamiria kuhakikisha kwamba ile miradi ambayo inaendelea inakamilika. Utakuwa shuhuda, unaona treni imeshaanza kwenda hadi Morogoro, lengo ifike hadi Dodoma. Kwa hiyo mwaka huu tumejipanga kutoa fedha nyingi kuhakikisha miradi kama hiyo inakwenda. Kuna ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere na vitu kama hivyo. Lakini kingine ni kuendelea kutekeleza miradi ya kijamii. Ninaposema miradi ya kijamii ni ile inayotoa huduma kwa jamii ikiwemo elimu, afya na maji.
Kabisa.
Hiyo nayo ni sehemu ya kipaumbele chetu. Lakini mtangazaji, kubwa jingine lililopo kama unavyofahamu, katika hii miaka miwili nchi yetu inakutana na matukio makubwa. Tukio la kwanza ni la mwaka huu, uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo hicho nacho ni kipaumbele kikubwa ambacho serikali na hivi vipaumbele niweze kusema kwamba hivi vipaumbele vinakuwepo kwenye nyaraka mbalimbali ambazo zipo. Kwa maana kwa mfano hapa mwaka huu tunataka kutekeleza uchaguzi wa serikali za mitaa. Hichi ni kipaumbele ambacho kipo cha kukuza demokrasia. Kwa hiyo sisi kama Wizara ya Fedha, idara ya bajeti, tutahakikisha tunaweka fedha ya kutosha uchaguzi uweze kufanyika.
Kabisa.
Hivyo shime kwa wananchi kuhakikisha kwamba wanashiriki kikamilifu katika haki yao ya msingi na ya kikatiba.
Labda pengine mchumi mkuu, hem tupe elimu kwa njia nyepesi sana. Hii bajeti kuu mchakato wake unachakatwaje sasa ili kuweza kuifikia?
Bajeti, mchakato wa bajeti unaanzia mbali na bajeti ni shirikishi, kwa maana kwamba hii bajeti inakuwa inaenda kujibu changamoto za wananchi. Kwa hiyo hii bajeti mchakato wake unaanza tokea kule wananchi wanapokaa mikutano yao ya wananchi, ile mikutano ya mtaa, mikutano ya vijiji, wakiibua changamoto zao kwamba tunahitaji barabara, tunahitaji shule, vipaumbele vyao, tunahitaji madarasa.
Yaani vipaumbele vyao
Sasa vile vyote huwa vinajumuishwa katika level mbalimbali hadi inatufikia sisi huku, ambao sisi ina maana sisi ni kama wajumuishaji tu, lakini hii bajeti huwa kimsingi inaandaliwa na wananchi wenyewe, kwa sababu wanatoa yale mapendekezo yao, vitu gani vifanyike.
Na kwa kuna yale matumizi sasa mnaangaliaje kutunza ile nidhamu na ile tuseme thamani ya ndani ya Wizara ya Fedha pamoja na idara?
Asante. Kwenye kutunza thamani au tunasema kwamba kuwa na nidhamu ya matumizi ya fedha, sisi kama Wizara ya Fedha baada ya kuwa tumeshakamilisha mchakato wa bajeti na bajeti imeshapitishwa na Bunge, tuna nyaraka mbalimbali tunazotoa ambazo zinatoa maelekezo Ya kuweza kuhakikisha bajeti au wale waliopewa dhamana ya kusimamia fedha katika maeneo yao wanakuwa na nidhamu. Mfano, jana tumeingia mwaka mpya wa fedha, tumetoa nyaraka namba 1 inaitwa waraka namba 1 wa hazina wa utekelezaji wa bajeti ya serikali kwa mwaka 2024/25.
Na inawafikia wananchi.
Hiyo nyaraka kuwafikia wananchi inawafikia kwa sababu hii nyaraka inasambazwa kwa maafisa masuhuli wote. Maafisa masuhuli wale wanapaswa kukaa kuiangalia na kusema na kucommunicate na wananchi kwamba katika kutekeleza bajeti ya mwaka huu vitu vya kuzingatia ni hivi na vitu kama hivi. Kwa hiyo kuwafikia inawafikia. Na kwa kuongezea hapo kwenye kuwafikia, tumeweza kutoa nyaraka moja ndogo sana, kijitabu ambacho kinaelezea ni hichi hapa. Ni kitabu ambacho kinaelezea bajeti nzima kwa lugha rahisi ambayo mwananchi wa kawaida anaweza akaielewa bila kutumia ugumu. Unajua ma volume yanaweza kama mwananchi mwingine asielewe, humu kuna namba tu, lakini akiwa na kitabu kama hichi, akiwa na kitabu kama hicho,
Kama hiki. Ndio.
akiwa na kitabu kama hicho, na maana anaweza akaona kwa urahisi vipaumbele vilivyopo.
Na wanavipataje sasa? Maana wengine wako mikoani, vijijini.
Sasa hivi vitabu huwa tunakuwa na utaratibu wa kuvisambaza katika taasisi mbalimbali. Huwa tunakuwa na wiki zetu za kwenda kutoa elimu ya bajeti, utekelezaji wa bajeti, ambapo hivi vitabu tunavipeleka. Lakini pia kupitia maonyesho kama haya, hivi vitabu ni bure, haviuzwi.
Yeah.
Kwa hiyo wananchi wanaruhusiwa na tunawaomba waje kwa wingi waweze kuvichukua hivi vitabu, ni mali yao, ni serikali inataka kuwaonyesha nini maana ya bajeti kwa uwazi zaidi.
Sasa mwananchi, wewe kwa nini ukose? Wewe kwa nini ukose vionjo hivi vya maonesho ya 48 ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam? Na tumepata kwa taarifa hii na elimu sahihi, lakini kwa kifupi, kwa zaidi mfika wewe ndani ya jengo hili au banda la Wizara ya Fedha uweze kupata maarifa mbalimbali ya kuhusiana na idara ya bajeti, lakini pia kuhusiana na bajeti kuu ambayo imepitishwa na mwaka wa fedha kama mchumi mkuu alivyosema Boniface Kilindimo, mwaka wa fedha umeshapinduka, kwa hiyo mambo yanaendelea. Fika hapa uweze kupata elimu mbalimbali za masuala ya fedha. Baada ya kutoka hapa, kwa sasa tutakuelekea katika idara nyingine, idara ya sera. Je, wao wenyewe wamejipangaje wao kuhakikisha kwamba wewe mwananchi unapata maarifa haya na kuendelea kufurahia msimu wa Sabasaba? Twende hapa.
Kwa majina naitwa Salome Kingdom, ni mchumi mkuu kutoka kwenye idara ya uchambuzi wa sera, Wizara ya Fedha.
Hebu tuambie Madam Salome, wananchi wanaokuja hapa, kwa sababu idara yako ni muhimu sana katika swala zima la kuwakomboa wananchi, wanahitaji kufahamu masuala gani hasa?
Kwa kweli ndugu mtangazaji, kwanza mwitikio umekuwa ni mkubwa sana wananchi wanapofika kwenye hili banda, na wengi mwitikio wao na wengi hamasa yao zaidi wanataka kujua masuala ya kodi, kujifunza masuala ya kodi, na tunawaelezea hapa kwamba sisi tunashughulika na sera za kibajeti na sera za uchumi jumla. Kwa hiyo wanataka kufahamu zaidi kwenye kodi, na hasa ukizingatia kwamba hivi karibuni ndo tumetable finance bill, pia kwamba tulikuwa na hotuba ya bajeti ya kitaifa. Kwa hiyo pamoja na kwamba walisikiliza na wengine wamepitia kwenye mitandao, lakini bado wana maswali binafsi. Kwa hiyo wanafika hapa tunawaelezea.
Mwananchi mmoja tumezungumza naye anasema haya machapisho haya yawe kwa lugha nyepesi. Sijui mnalifanyiaje kazi
Ni kwamba hata hivyo tayari yapo machapisho ambayo tumeshaweka kwenye lugha nyepesi, ambayo mfano kwenye tafsiri hizo za kodi kupitia kwenye hiki kitabu kama hiki hapa, huku mwishoni unaweza ukapata maboresho ya kodi, tozo na ada.
ya kodi, mfano malalamiko hayo,
Kwa hiyo humu anaweza akaona maboresho.
hata yale maeneo ambayo wanahisi ni malalamiko yapo.
Yes, wanaweza wakaona pia kwenye eneo la uchumi jumla tuna kitabu hiki cha hali ya uchumi kinachoelezea taarifa ya utekelezaji kwa mwaka 2023. Kuna lugha nyepesi imeandaliwa hapa, toleo la mwananchi.
Yeah. Kabisa naona
Kwa hiyo anaweza kapata katika summary form, anaona ni nini kila kilichoandikwa humu kipo katika muktasari, tena katika lugha ambayo ni nyepesi.
Kabisa kabisa
Nataka kuona deni la taifa, vyote utaweza kuviona. Ukuaji wa uchumi kwa ujumla, vyote anavipata humu. Kwa hiyo watu wanakuja wanauliza, na ni wengi ni wanafunzi pamoja na wananchi wa kawaida wanaotaka kujifunza wanafika mahali hapa.
kabisa kabisa.
Na wito wako sasa la mwisho, wito wako kwa wananchi ambao wanakuja Sabasaba hii.
Napenda kuwaambia wananchi kwamba wale wote ambao wamepanga ratiba zao kufika Sabasaba wasikose kufika kwenye banda la Wizara ya Fedha. Ndani ya banda hili kuna taasisi mbalimbali ambapo ziko chini ya Wizara ya Fedha pamoja na idara mbalimbali ambazo ziko chini ya Wizara ya Fedha. Kwa hiyo kama unataka kujua Wizara ya Fedha tunafanya nini, utakuja hapo utapata maelezo kwenye kila idara pamoja na taasisi zilizo chini ya Wizara ya Fedha. Utaelimika masuala yote ambayo unaona huko watu wananchi wanakuwa wanahangaika, uchumi wetu unakuwaje, hizi masuala yote ya kodi, yote majibu yake tunayo hapa. Karibuni sana.
Asante. Na wakati natoka katika idara hii ya sera, kumbuka tunatembelea idara mbalimbali ndani ya banda la Wizara ya Fedha. Tumekutana na mwananchi, yeye ni mkazi, pengine atatuambia ni mkazi wa wapi, lakini pengine atuambie yeye amefurahishwa na nini na anaona nini kifanyike kwa ajili ya kuendelea kuboreshwa kwa idara mbalimbali zilizo chini zikitekeleza majukumu yake chini ya Wizara ya Fedha. Kwanza unazungumza na nani?
Nazungumza na Gabriel, mkazi wa Bunju.
Mkazi wa wapi? Nini kimekufurahisha na tumekuta idara ya sera?
Kilichonifurahisha kikubwa ni jinsi watu walivyojipanga. Watu wamejipanga, naona Sabasaba ya mwaka huu tofauti na miaka mingine. Siku tunavyozidi kuendelea mbele kuna vitu vipya na sayansi na teknolojia pia inaingia, na pia watu wanaelewa wanachokifanya.
Maoni yako na semaje sasa?
Maoni yangu ni kwamba Tanzania kuna watu wengi milioni 60 na kitu, na sio kila mtu anajua kusoma na kuandika. Watu wanaingia kule ndani wanapewa vipeperushi kama hivi. Sitaki kuonyesha kipeperushi gani, lakini wanapewa vipeperushi vina lugha nyingine labda za Kiingereza. Sio kila mtu anajua Kiingereza. Wangeweka lugha za Kiswahili ili mtu aelewe kwamba hichi kitu kinaelezea kitu fulani.
Lakini vipo pia vipeperushi vya Kiswahili, lugha ya Kiswahili ambavyo vimeelezea vipaumbele vya wananchi.
Vipeperushi vya lugha ya Kiswahili vipo, ila viongezeke zaidi kwa sababu asilimia kubwa ya Watanzania wanaongea Kiswahili.